Mamia kwa maelfu Ukraini wakosa umeme huku Urusi ikizidisha mashambulizi. Irani yayaonya mataifa ya Magharibi kwa madai ya uchochezi na kuipa drones Urusi. Na Ethiopia waandamana kupinga uingiliaji wa masuala ya ndani na mataifa ya kigeni. Habari kamili. Kiev. Mamia kwa maelfu ya raia nchini Ukraine wamekosa huduma ya umeme huku milio ya risasi ikirindima katikati na magharibi mwa taifa hilo lililo kwenye mzozo na jirani yake. Urusi imezidisha mashambulizi katika vituo vya usambazaji umeme na maji wakati vita hivyo vikikaribia miezi 8. Vikosi vya anga nchini humo vimesema kimedungua makombora 18 kati ya 33 ambayo yalivurumishwa angani na baharini na mengine yakiulenga mji mkuu Kiev. Wakati huo huo, mamlaka zinazounga mkono Urusi zimewataka wakazi kuondoka mara moja eneo la kaskazini la Kherson ambalo Moscow inadai kulidhibiti kufuatia mashambulizi ya Kiev. Haya yanajiri wakati Rais Volodymyr Zelensky akisema Urusi ilirusha roketi 36 usiku wa kuamkia leo ikilenga miundombinu ya kiraia. Tehran. Iran imeonya mataifa ya Magharibi dhidi ya kile ilichokiita mbinu za uchochezi baada ya kuhimiza uchunguzi huru wa Umoja wa Mataifa kuhusu ndege zisizokuwa na rubani za Iran ambazo nchi za Magharibi zinasema Urusi inazitumia katika mashambulizi yake nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Irani, Nasser Kanaani, amesema taifa lake linalengwa kisiasa na kuongeza kwamba linahifadhi haki ya kujibu kwa vitendo vyovyote vya kutowajibika na haitasita kutetea maslahi yake. Aidha, Kanaani amesema Iran inaunga mkono amani na kukomeshwa mara moja vita nchini Ukraine kupitia mchakato wa kisiasa. Umoja wa Ulaya na Uingereza ziliweka vikwazo siku ya Alhamisi dhidi ya majenerali watatu wa Iran na kampuni ya silaha wanaoishutumu kuhusika na kusambaza ndege zisizokuwa na rubani za Iran kwa Urusi ambazo zinatumika kuishambulia Ukraine. Ufaransa, Ujerumani na Uingereza hapo jana zilihimiza Umoja wa Mataifa kuchunguza uwezekano wa Iran kukiuka azimio nambari 2231 la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa.